Wizara ya Madini itaanza shughuli ya kutafuta maoni ya wananchi kuanzia tarehe 1 mwezi Julai kuhusu matumizi ya ardhi ya migodi inayokaribia kufungwa katika kaunti ya Kwale. Akiongea katika eneo bunge la Msambweni wakati wa kuwajumuisha wanachama wa kamati iliyoteuliwa kuongoza shughuli hiyo, katibu katika Wizara ya Madini Elijah Mwangi alisema vikao hivyo vitasaidia wizara hiyo kubaini jinsi ya kutumia ardhi hiyo ipasavyo.
Kwa mfano kuna watu ambao wamesema wao hawakuhusishwa. Kwa nini hii komiti sisi hatujahusishwa? Nataka niseme ya kwamba ukiangalia Mining Act ambayo ndio sheria ambayo inatuongoza kwa hii shughuli, section 149 inasema after the mining company declares exhaustion of their resources, wakiona ya kwamba wamemaliza ile madini ambao walikuwa na mine, wanamwandikia barua waziri wa mining. Wakishaandikia waziri wa mining barua, na yeye anakuja kuangalia mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni assets, na kama kuna assets ambazo ziko pale, some of the assets will go to the county manage on behalf of the people, zingine zitaenda the national government to manage on behalf of the people.